Nama. Oh, wewe ni Mungu wastahili sifa. Wewe ni Mungu wastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu wastahili sifa. Wewe ni Mungu wastahili kuabudiwa. Wewe wastahili Bwana. Oh, wewe shata mana mana mane na mane na ma. Oh, wewe wastahili sifa Bwana. Oh, unastahili sifa Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana. Shaya na mane na manane na ma. Oh, wewe unastahili sifa Bwana. Ah, oh, wewe unastahili kuabudiwa Bwana. Aya da mana mana mane. Oh, wewe unastahili sifa Bwana. Aya kata bada bada ba. Wewe shana mana mana mane zana mana ma. Oh, wewe atakata mana ma shana mana. Sifa zote Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana. Ayakata manama. Oh, wewe unastahili sifa. Ayakata manela manama. Shanama shanama shanama, anastahili sifa, anastahili kuabudiwa. Ayakata mama, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Ayakata rakata shanama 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 apalade shalama. Oh, Bwana wewe unastahili. Akata bala shada shada made shalama. Ayakata mana ayalama shalama lama lama. Oh, wewe ayana mana made shalabadesha alama lamade ah anamanene. Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza Bwana. Oh, Mesia, oh, viumbe vyote vinakutukuza Bwana. Ni wewe. Oh, viumbe. Oh, shana manana, zana manana. Wewe. Yes. Oh, viumbe vyote. Shana manama, shana manama, shana ma. Wewe. Oh, viumbe. Ayakata manama. Oh, shana manama nama. Viumbe vyote. Shana manama mana, shana manana. Ayakata rababo shalaba. Oh, viumbe vyote. Shakarababo shalaba shalaba shalaba. Ayakata elema. Viumbe vyote. Oh, vinainama, vinainuka mbele zako Ni wewe. Somebody worship the Lord. Tukuza Bwana mchana wa leo, mwambie ni asante. Tunampa sifa zote. Rakosa la mazela madesha rakata mayadaba sadela mazabelade aparada salama salama akataba salama ayepalaba radama radesa lebadela rakataba sadaba. Viumbe vyote vinakutukuza Bwana. Aparaba sharaba sada salaba ale salamadesha salama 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 ele salabada ale salama aparababa arekatamayadesha sanamade salama apelamadesha arekatela malada shakatabalaba arosa labasolaba rakosa lababa maseta lababoria arepalababa. Viumbe vyote vinakutukuza Bwana. Apelabaliadaba arepaselamanaba. Maana wewe ni Mungu mkuu Bwana, haufananishwi Bwana. Alebrakata shakatabala apelabalaba aremanana masulaba abalamanana arabababa aremamamama salama oh shakatalama ale salabalabo salama arababababosa katalamana abasakatabaya sanamana sanamanama ale salabalaba salaba ele salabalaba ele makatalama abalabalabadesha shakataba. Somebody worship the Lord. Arakatabalada apela beragada arabasakata shakatabalabade alebadela manana aremasela manama apalada shalaba arabakata elamana manana shalada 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 ale shalaba makata baladesha rakata bala radaba shalaba rabasulama aramande shalaba arekata ale shalaba shalaba arababa shalaba arakatala arababu shalabadea ayakatabala arababu shalaba arekatalamande oh shalaba arakatabalagade shakatabalaba arabakatalamanana shalaba shalaba araba rakata alabalababosa alamantaliamana areka rakata shakatabaya shalaba sele talabana ele salabalaba rakosalaba salamandelele ayakatalama masukabalada ranama selemandere shalada. Oh, utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Oh, utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu, utukufu na ni zako Bwana, ni zako Bwana. Oh, utukufu ayana manama ni zako Bwana. Oh, ni zako Bwana. Shaya na manele madela manama. Bwana utukufu wote ela manama ni zako Bwana, ni zako Bwana, ni zako. Shaya damadesha nama utukufu wote asana manamana ni zako Bwana. Oh, ni zako Bwana Yawe. Shanama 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 ere shanama utukufu wote ayakata manama shanama shanama nela mananela. Oh, ni zako Bwana, ni Utukufu na heshima Bwana. Ayakatamana, ni zako Bwana. Ni zako, ni zako. Ayadamazela madesha lamana. Utukufu, utukufu. Shakata palada. Utukufu wote ni wako Bwana. Ele masalama, salama, salama, nelema, elama. Ayada, salama, salama. Utukufu. Asanamana. Na heshima zote. Oh, ni zako Bwana. Oh, ni zako. Utukufu. Ashata badaba, shadaba, shadaba. Ashakata ya mana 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 ma. Ayana ma sama ma. Mwambie mchana wa leo utukufu zote ni zake. Akata la mamaya, arapade salabazaya. Tunampa utukufu wote na heshima, maana anastahili. Ashata palea apela dila mantalaba. Utukufu wote Bwana. Aramasilama. Oh, utukufu, utukufu. Azekata yamanda arapade salama selama. Somebody worship the Lord. Give him all the glory. Give him all the honor. Ashatayama arapakatayama asepalama salama ayakata yakata apela ramazela ayeta palada apalakata bayada shada shada balakata apalia mantalama arakatulama arabashukayada shadama salama. Somebody raise your voice and worship the Lord. Alabrakata. We give him all the glory. We give him all the honor. Ashayada shada shalaba arapalaba rakata oh shakatalama arabababo shalabazia arakata mayana yamana zakata yamama arama silama oh shakataya shakataya la malesha labaya ayana mama shakatayama aye shalama aye katalama shakatela aramade shalaba ale masilama arakata malesha arosha labaya arashata yata baka apazakela arosha kata rakoza kata arepalia katela arebashakata shadaba shadaba raketa lamazia alebrakata aramadosa shilama shalaba ayakataya ayata apariagadesha alebrakatelama arata balaba ayatabayade arata yabagadosha sakata. Somebody pray, somebody pray. Alabalekataya azekatabaya zakatabala rada sada sada zakatabaya apaliabaya asha apelekuria arekatapa apaliakata arebelekatia zadiabadaya arebelekatia zakatabala apasha apasha zadibada zadiaba arakatabaya sada sada Rakatabayata Zakatabaya Mazobragadesha Zakatayaba Mazobalaba Mazekabayada Zadabadeshala Mazokabarada Lakaya Azepalaba Alebala Arakata Ayakata Alebrakataba Shadaba Shadaba Ayakata Shadaba Shadaba Ayeda Balaba Araba Mama Ashadaba Marosa Kata Masela Balaba Ayekata Oshakaba Arekata la Manderia Labrakatu Labasa Ayakata Ayada Mandalama Arakosa Yanabila Shana Manama Ilama Ilama. Oh Jesus.
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na Zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu, kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu, kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Vizazi hadi vizazi, Bwana, vinakufahamu wewe ni Mungu. Si Mungu uliyeshindwa, ni Mungu uliyeweza na Mungu utakayeweza. Twakuinua Bwana kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza. From generation to generation, you remain to be God. There is none like you, Jehovah God. We give you praise, we give you glory. We give you honor, Jehovah God, even in the lives of our children, oh God. We speak the rain of blessing upon them, oh my Father, as they continue in their exams, oh God. Father God, in the name of Jesus, we pray that your rain of blessings, the rain of favor, divine favor is their portion in the name of Jesus Christ. Let your hand be upon their lives, oh my Father. Every spirit of darkness, every spirit of confusion, every spirit of fear, we conquer you now in the mighty name of Jesus Christ. We paralyze your mission in the name of Jesus Christ. We thank you, Jehovah God, because our children, we declare your goodness in their lives in the mighty name of Jesus Christ. Blessed be God our Father. Blessed be God our Maker. Blessed be God our victory. Blessed be God our healer and our Savior. Blessed be God who is able to do exceedingly abundantly above all we think or imagine. Thank you because you are the same yesterday, today, and forever. You remain to be God, the promise keeper, the key, the lily of the valley, the rose of Sharon. We bless you. We magnify your name. We adore you. We love you. We love you, our Father. We love you, our Redeemer. We love you, our Maker. We love you, our Savior. We love you. We love you. We love you, Lord. Thank you for what you have done. Thank you for what you have purposed to do. Thank you, Jehovah God. We praise you. We exalt you. We glorify you. We magnify you because you are a faithful Father. Pokea sifa na heshima, Bwana. Bwana, tunakuabudu na tunakuinua. Asante Bwana kwa sababu umetukuka. Asante maana umeinuliwa. Asante maana umetenda mema. Jina lako libarikiwe na litukuzwe. Kwa jina la Yesu tuseme amen. Amen. Tushangilie Bwana katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunayo shukurani mbele za Bwana kwa sababu atabaki kuwa Mungu. He will remain to be God. Atabaki kuwa Mungu. Naomba nitolewe bass kidogo maana ni kama niko na bass kiasi. Tolea hiyo bass kidogo alafu itakuwa ni baraka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi katika jina la Yesu, in the presence of the Almighty, in the name of Jesus. He is God and he will continue to be God in the name of Jesus Christ. Let's continue to mention our children before our Father, because we know that Jehovah is together with them in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Tuendelee kuwatangazia ya kwamba watatokea washindi, maana mkuu ni yule ambaye ako ndani yao kuliko yule ako katika dunia. Na kwa hivyo roho ya uoga, roho ya hofu haitawaonea wala haitawakaribia, maana hao wana mawazo ya Kristo. They have the mind of Christ. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hivyo ni vizuri tuweze kuendelea kuwatangazia mambo makubwa katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Nataka niendelee katika somo nililolianzia Sunday ya Divine Favor, na mchana wa leo nataka niguzie jambo moja ambalo litatusaidia tutembee na divine favor. Ni kitu inaitwa purity, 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 to live a pure life, kuishi maisha masafi. Hautatembea na divine favor kama unafanya mambo ambayo hayafai, mambo ambayo hayastahili. For you to walk in a divine favor, lazima you live a holy and a pure life. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na Sunday tukaangalia mambo ya msamaha. Na leo nataka tuangalie mambo ya purity, na kwa nini na ni nani atakayetusaidia to live a pure life only by the help of the Holy Spirit, ambaye yeye ndiye msaidizi wetu. Nataka nisome katika waraka wa Yohana, the first John, the first letter of John, the first letter of John, the first letter of John. Alafu tutaweza kuendelea katika jina la Yesu. We must live a pure life, na tunahitaji msaada for us to live a holy and a pure life. We are living in the world full of many things, many desires, but it's for us to purpose, kusudia, purpose to live a holy life. Mahali ambapo unaonekana, mahali ambapo hakuna mtu anakujua, mahali hakuna mtu anakufahamu, wewe ishi maisha safi, ishi maisha yaliyo masafi. Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 3 inasema, for and everyone who has this hope in him purifies himself just as he is pure. Who is pure? The Holy Spirit of God, yule ambaye atatusaidia kuishi maisha matakatifu ni Roho Mtakatifu wa Mungu, maana yeye ndiye tuliyeachiwa kama msaidizi. Na ili tuweze kuishi maisha matakatifu, maisha masafi, maisha yasiyo na mawaa, maisha yasiyo na dosari, maisha yasiyo na a question mark, maisha ambayo haina maswali, lazima tumkubalie Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, ili aweze kutusaidia kuishi maisha yaliyo safi. Na hapa nimeandika kwamba the Holy Spirit has the ability to help us to know God and to please him and purify our hearts. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatusaidia kumjua Mungu na kuishi maisha yaliyo safi na maisha yaliyo sawa katika mienendo yetu na katika tabia zetu, ili tuweze kumfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Are we together? Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa maana yeye aliye na hii tumaini lazima aamini na akusudie kuishi maisha yaliyo safi, maana yeye ni msafi. Nani huyo? Roho Mtakatifu ambaye tunamwamini, Roho Mtakatifu ambaye tuliachiwa kama msaidizi. Yeye anaishi maisha safi na yeye mwenyewe ni msafi. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni roho, ni mtu roho. Bwana asifiwe sana. Na huyu mtu roho ana hisia zake, tutaziona hapo. Huyu mtu roho ana hisia, anaweza furahi tukimfurahisha, anaweza kasirika tukimkasirisha. Praise the name of the Lord. Maana yeye ni mtu. Mara mingi watu wanafananishaga Roho Mtakatifu kama jiwa, mara kama upepo. No, yeye hakuwagi hivyo. Is a sign. Hiyo ni ishara ya kwamba anaweza tokea kama upepo, anaweza tokea kama jiwa. Maana tunakumbuka Yesu, wakati Yesu alikuwa anabatizwa, alimkujia kama jiwa, lakini si kusema yeye ni jiwa, yeye ni mtu roho. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hivyo ni lazima tuelewe, for us to live have the divine favor, lazima tuishi maisha yaliyo masafi. Mienendo yako iwe safi. Mchungaji wako awe ako karibu ama hayuko karibu, yule ambaye unamjua anakujua awe karibu ama asiwe karibu, kusudia purpose to live a pure life. Na utaishi aje maisha hayo safi? Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye ako na uwezo wa kutusaidia kuishi na kuenenda katika maisha yaliyo safi. Katika ujana wako, wacha ijulikane wewe ni kijana, sio Sunday peke yake, hapana, hata weekdays. Nakumbuka wakati tukiwa wadogo, ungefanya makosa weekdays, unanyoroshwa vizuri sana, unaundwa tena, vita hata ya macho kwanza peke yake inapambana na wewe. Lakini ukikosea Sunday, unaambia shukuru Mungu leo ni Jumapili. Ambie jirani yako okoka hata weekdays. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu si wa Sunday peke yake. Wokovu si wa kanisani peke yake. Wacha hata kule nje tujulikane tumeokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha hata tabia zetu kule nje zionyeshe ya kwamba hawa watu ni watu wa wokovu. Mahali ambapo tunafanya kazi, wacha wokovu wetu ijulikane. Mahali ambapo tumeajiriwa, wacha heshima ikue, tuheshimu wakubwa wetu. Wacha tusiwe watu wa kurudishia wakubwa wetu, watu ambaye wanakosa heshima. Maana kama kuna mahali kumekosekana heshima ni kwa wawokovu. Hakuna heshima. Heshima imeisha kabisa. Hata sasa hivi nikitoka hapa ama mtu mwingine atoke hapa na kanisa limejaa, utakuta vijana wadogo wameketi chini na mama mkongwe anaingia na anaweza simama. Kwa nini? Kwa sababu heshima imekosa, na hiyo ndio tunataka turudishe. Maana the moment utaishi maisha safi, lazima hata heshima inaongezeka. Praise the name of the Lord. Not only kwa wale ambaye ni wakongwe, hata wale ambaye ni wa chini ya umri, wacha tuheshimiane. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mchungaji anaweza ingia mahali ambapo ni kwa mkutano na kabisa unajua huyu ni mchungaji na wewe ni mshirika. Si eti mshirika hafai heshima, ndio unafaa heshima, lakini ni lazima uelewe anayestahili heshima na apewe, maana ukiheshimu mtu hata wewe utaheshimiwa. Kwa nini unataka kuvuna mahali ambapo hukupanda? Jina la Bwana litusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kutembea na hii divine favor, lazima uwe mtu ambaye anatembea na maisha iliyo safi, maisha ambayo imejaa heshima, maisha ambaye unaheshimu mmoja na mwingine, sio kutusiana, si kuongea mabaya. Unakuta mtu ameokoka na anaweza toa maneno kutoka hapa mpaka Nakuru, yameandamana kuandamana, unatafuta wokovu wa huyo mtu unakosa. Wacha hata mienendo, maongeo ya vinywa vyetu yamiminiwe neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ili tuweze kuishi maisha safi, na ili tuweze kutembea na divine favor, lazima tuamini Mungu. Biblia imetuambia ya kwamba na anaye hii tumaini aendelee kujitakasa, maana yeye ni mtakatifu. Na ili tuishi kama yeye alivyo, maana Baba yetu amekuwa akitufundisha ya kwamba unamfuata nani? Tunamfuata Kristo, na kwa sababu Kristo ni mtakatifu na yeye ndiye tunayemfuata, lazima tuishi maisha yaliyo safi, maisha ya ambaye amejaa usafi yasiyo na dosari. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba katika Matthew chapter 24, for we don't know the hour or the day that Christ is coming to take the holy church. Lazima tuishi maisha yaliyo safi, maana hatujui wasaa wala wakati, wala hata malaika wenyewe hawajui. Hiyo ni siri ya Mungu Baba peke yake. Na ndiposa kila wakati na kila dakika tunaishi maisha ya kumwomba Mungu rehema, ya kumwomba Mungu atusaidie, na ili tuishi katika utakatifu, maana hatujui saa wala wakati ambayo kanisa litanyakuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hakuji kukusanya tu kanisa, anakuja kuchukua kanisa lililo safi, lisilo na mawaa, lisilo na kunyanzi. He is coming to take a holy church. He is coming to take a pure church. Pure church sio ubaya, sio jengo. Pure church ni moyo wako. Ni wewe uishi maisha yaliyo safi, maisha yaliyo sawa mbele za Bwana. Mienendo yetu yawe masawa mbele za Bwana, tabia zetu mbele za watu iwe sawa mbele za Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo tutapata tu kuishi maisha yaliyo safi the moment tutaamua kusurrender maisha yetu kwa uwezo na kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, maana ni yeye peke yake. Na ndiposa wanafunzi wake wakamwambia ya kwamba kwa sababu unaenda utatuacha na nani? Akasema ya kwamba sitawaacha kama yatima, maana alijua peke yao hawataweza, peke yao watawezwa na mwili, peke yao watawezwa na tamaa za dunia. Akasema ya kwamba I will give you another helper. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho wa Mungu. Lazima tutambue ya kwamba ili tuweze kuishi maisha safi, lazima tu recognize the presence of the Holy Spirit, na tukitembea na uwezo wa Roho Mtakatifu, mambo ya mwili haitatushinda, tamaa za dunia haitatushinda. Kuna tamaa nzuri na kuna tamaa mbaya. Sisemi tamaa zote ni mbaya, hapana. Kuna wakati unaweza tamani kitu na ukapata. Unaweza tamani gari ya mtu mzuri na ukaamini Mungu akupatie, na hiyo ni tamaa nzuri. Lakini the moment unatamani mambo ya mtu na unafosiwa, unakuwa na msukumo mpaka kuchukua pasipo ruhusa, hasa hiyo ndio inaitwa tamaa mbaya. Lakini tunapoongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, anatusaidia kuishi maisha yaliyo safi kwa sababu yeye ni msafi. Praise the name of the Lord. May the Holy Spirit of God help us to live a pure life. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambayo Roho Mtakatifu hutusaidia, yeye hutusaidia to develop a holy character because he is the spirit of holiness. Bwana asifiwe. There is purity and there is holiness. Bwana Yesu asifiwe. Anatusaidia kujenga tabia zilizo takatifu ama tabia na mienendo iliyo safi. Nataka tusome waraka wa kwanza wa Petero. First Peter chapter 1 verse 15. Inasema ya kwamba First Peter, but he who called you is holy, you also be holy in all your conducts. Ambia jirani yako, kwa tabia zako zote. Si Sunday peke yake, si wakati mchungaji yako karibu. Kwa mienendo yako yote, kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu in all your conducts. Because it is written, Be holy for I am holy. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri tunapotembea na kutambua uwepo wa Mungu, wa Roho Mtakatifu ndani yetu, ili tutembee na divine favor, lazima tumwamini Roho Mtakatifu atusaidie kuishi maisha yaliyo safi, a holy life, a holy life, a holy life, maisha yaliyo safi, maisha yaliyo sawa mbele zake. Hata tunaposimama mbele za watu hatutakuwa kikwazo wala kizuizi. Kuna wakati mtu anaweza kuja kanisani akakuta praise and worship, anapoangalia maisha ambayo ukule nje unaishi na anakukuta kwa madhabahu, anashangaa huyu ni Mungu aina gani? Huyu ndio Mungu huyu anaabudu. Tunakuwa kikwazo na kizuizi, maana hatutembei katika utakatifu. Lakini Roho Mtakatifu tunapomkubalia atuongoze na atusaidie ili tutembee katika divine favor, lazima tuishi maisha yaliyojaa utakatifu. The way you conduct before men, lazima iwe conduct zako ziwe safi mbele za Bwana, haina maswali. Kuna wakati unaweza enda useme Ngai, usikie vile tu mtu anaongea na useme Ngai, hawa ndio wanajitaga waokovu, hawa ndio walokole kweli, hawa ndio Wakristo kweli. Lazima tabia zetu zisizuilie watu kuja kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hatutakuwa kizuizi ya watu kuokoka. Hata tabia zetu, vile tunakaa, vile tunarelate na watu kule, wacha tuwavute hata kabla hatujawaambia ya kwamba tumeokoka. Wakiona kitu tofauti ndani yetu, watatamani huu wokovu ambaye tunaamini, kwa sababu yule ambaye tunamfuata yeye ni mtakatifu, na lazima hata nasi tuishi maisha matakatifu jinsi alivyo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ili uweze kuishi maisha matakatifu, kwa mawazo yako hutaweza. Maana huu mwili hauokokangi. We submit the body. Mwili haiokoki. Mwili haiokoki. Inafaa uitiishe mwili. Mwili ni kuutiisha, tunautiisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa sababu itatamani, mwili itatamani hata vile umeokoka hivyo. Kuna kitu inaweza pita kweli utamani, lakini lazima uongeleshe huu mwili, umwambie no, hii si yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima uutiishe mwili, you subject your body. Na ukiitisha mwili unatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Lazima tuishi maisha yaliyo safi. Ili tutembee na divine favor, lazima tuishi maisha yaliyo safi. Heshima iwe sehemu yetu, na siwe heshima tu peke yake kanisani, hata kule nje heshima ikue. Usiwe mtu wa kurudishiana, usiwe mtu wa furugu, usiwe mtu wa vita, usiwe mtu wa kutesa wengine, usiwe mtu wa kufinyiria wengine, usiwe mtu wa kuonea wengine. Wacha mienendo yako, tabia zako, maongeo yako, vile unavyowasiliana na watu, watu waone kweli huyu mama nimemtafuta aongeleshe, aniongeleshe vibaya na hawezi ongea. Kwa sababu ya nini? Kuna kile nimebeba ambayo kinanizuia nisiongee mabaya. Si eti sina mdomo wa kuongea mabaya, lakini kwa sababu hapo nimehamishwa, si yuko tena katika tabia mbaya, si yuko tena katika mienendo mbaya, ninaishi maisha masafi kama vile ninayemwamini ni msafi. I live a holy life as I follow him who is holy. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatusaidia kudevelop tabia ama characters ama tabia ama mienendo ambayo ni safi mbele za Bwana, ambayo ni mitakatifu. Ina matakatifu ama mitakatifu, mienendo mitakatifu, mienendo takatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. By the help of the Holy Spirit, we will live a holy life. For us to walk in divine favor, we must live a holy life. Bwana asifiwe sana.
Ya, wacha matukano isiwe katika kinywa chako. Maongeo machafu wasa isitajwe mbele zako. Usiwe mtu ambaye anaoneshanishiwa na kidole ya kwamba ukiona ule msichana hanaga heshima mbele za watu, ukiona ule kijana anaenda akigonga wazee na mabega, hana kuondokea hata wazee. Si mara moja napita hii mlango na tunapitana na kijana, lakini anakurusha, hata we mwenyewe ndio unaondokea, kwa sababu unaweza ona hiyo bega ikikuguza tu utarogotwa mbali, so unaondokea tu. Bwana asifiwe sana. For your safety unaondokea tu. Lakini hao hawayuko hapa kanisani, wako kule nje. Bwana asifiwe sana. Maana kanisani tumejaa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana hutaniambia ati unataka kutembea na divine favor na wewe hauna heshima, hauna heshima mbele za watu. No, Mungu ni Mungu wa mipangilio na Mungu ni Mungu ambaye anaangalia mambo. Ana invest mahali ambapo anajua pako sawa. Bwana asifiwe sana. Anajua hata akikupea divine favor, mambo makubwa itendeke katika maisha yako. Hautarushia watu mikono. Hautasema hata siendi hiyo maombi kwa sababu nimepata kile nilikuwa nataka. No, hata kama nitapewa, nitaendelea kunyenyekea mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu fulani alienda kuona rafiki yake. Kule nje ni mtu mkubwa sana. Ana cheo kikubwa sana. Na akamwambia ya kwamba walikuwa wakutane mahali. Na alipomwambia mahali wakutane mahali, akamwambia kwa sasa hivyo kwa hiyo masaa ambayo unataka tukutane hatutakutana, not unless ukuje kanisani. Kule nje ni mtu mkubwa sana. Ana cheo, ana heshima kule nje. So alipokuja kumkuta kanisani, akakuta anafagia kanisa. Anashangaa, guy, yani huyu ni fulani anaosha kanisa. Kulingana na vile anamuelewa kule nje, anatolewa kofia, akipita masaluti, akipita watu wanakauka, na anakuta akiosha kanisa. Hiyo ndio sehemu yetu katika jina la Yesu. Hata kama tutabarikiwa, hata kama mtu atatufungulia milango na malango, bado tutaendelea kunyenyekea kwa Mungu, maana tumeelewa ya kwamba whatever we have, whatever God has given unto us, si ya kututoa mbali na yeye, ni atumfanye tumukaribie zaidi. Watu wengine wamezuia divine favor kwa sababu Mungu anaangalia, huyu nikimbariki kidogo tu nitampoteza. So wanazuia baraka tu. Kwanza ujiite kama mkutano, kwanza wewe mwenyewe ujirainishe, uweke mambo yako sawa. Na kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba Mungu hana shida kubariki walio wake. Mungu hana shida kuachilia baraka zake kwetu, lakini anaangalia huyu mtu nikimpatia, je, nitampoteza ama bado nitakuwa na yeye? Praise the name of the Lord. For us to walk in divine favor, lazima tukubali kutembea maisha safi, maisha ambayo ni matakatifu mbele za Bwana na hata mbele za watu. Tuna dosari wala question mark katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ili tuweze kuishi hayo maisha safi, lazima tutambue ya kwamba ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naomba tusimame katika jina la Yesu tunapomuomba huyo Roho Mtakatifu wa Mungu aweze kutusaidia, aweze kutuwezesha kuishi maisha safi, kusiwe na magombano na marumbano, even in the families, tusiwe na vita, tuache kupigana. Biblia inasema ya kwamba tumezingirwa na wingu la mashahidi wengi. Mahali ambapo tunakaa kwa plot, kuna watu wanaangalia tabia zetu, waone kana kwamba wanaweza okoka, waone kana kwamba kuna tofauti kati yao na sisi. Na wakati wanasikia malumbano, wakati wanasikia vita katika boma, na ni kwa wale ambao wanajiita Wakristo, tunawazuia wasikubali huo wokovu. Mungu atusaidie sana. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana wa majeshi akusaidie, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kuishi maisha safi, to live a holy life. I need your help, Holy Spirit of God. Mwili ni udhaifu, mwili una udhaifu, lakini wakati Roho wa Bwana unanisaidia, lakini wakati Roho wa Bwana unakuwa pamoja nami, nitaweza kushinda tamaa, nitaweza kushinda mwili, nitaweza kufanya mwili unyenyekee katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana nisaidie, natamani kutembea na divine favor, nisaidie Roho wa Bwana ili niishi maisha safi, ili niishi maisha matakatifu, maisha ambayo Imejaa msamaha, maisha ambayo imejaa huruma, maisha ambayo imejaa neema. Nisaidie Bwana, niwezeshe Mwokozi, maana peke yangu sitaweza, kwa nguvu zangu sitaweza. I need your help, Holy Spirit of God, to live a holy life, to live a pure life as he was, oh God. Help my life, my God. Help me, Jehovah Master, in the name of Jesus Christ, because you are my helper. In the name of Jesus Christ, blessed be thy name, O Jehovah God. Tunakuabudu Bwana, tusaidie kuishi maisha safi kama vile ulivyo Mungu wa Israeli. Tuwezeshe Bwana, tabia zetu na mienendo yetu Bwana iwe safi mbele zako, tabia zetu mbele za wanadamu iwe safi mbele zako Bwana, katika jina la Yesu. Si eti hatutainukiwa, si eti hatutapigwa vita, lakini tutajizuia Bwana kufanya yasiyofaa, tusifanye yasiyofaa mbele zako katika jina la Yesu. Mahali ambapo tumeajiriwa, tutakuwa barua nzuri itakayesomeka na wengi, tutakuwa chumvi iliyo na ladha Bwana, katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana, hata wakati dhoruba zinainuka, tutasimama Bwana na tutatangaza ya kwamba wewe mtuliza wa bahari, utatuliza bahari katika ndoa zetu, utatuliza bahari mahali tunafanya kazi, utatuliza bahari, maana wewe ni Bwana wa mabwana. Nafunika watumishi wako na damu ya Yesu wanaporudi kazini Bwana, neema na uwezo wako uwe pamoja na wao Bwana. Asante Bwana kwa maana wewe ni Mungu wetu na Bwana unayetenda mema katika jina la Yesu. Uko mahali hapo na labda haujaokoka na umesema ya kwamba ninaenda kanisani, nimesikia vyombo zikiongea, nimesikia watu wakiomba, naenda kanisani ili niweze kuokoka. Tusiwe tunapuuza ya kwamba ni kila mtu anaingia kanisani hata lunch hour ameokoka. Tutakuwa tunaita altar call kwa sababu labda mtu amekuja na anasema ya kwamba I'm going to church to give my life to Jesus. Uko mahali hapo na hujaokoka na unataka kuokoka, inua mkono wako juu. Labda uko mahali pale na kisirisiri umebackslide tu, umeokoka, tunakujua umeokoka, lakini kuna tabia na mienendo ambayo umekuwa ukifanya ambayo haijakuwa safi mbele za Bwana. Ya? Ya, unasema ya kwamba siku ya leo nataka kurejea kwa Bwana. Inua mkono wako juu. I want to pray for you in the name of Jesus. Naomba ule ndugu asaidiwe, asonge hapa mbele katika jina la Yesu, na wachungaji waweze kumsaidia. Kama ni kuokoka, aombee ombi la toba. Ni vizuri tuwe tunaita hiyo altar call. Tusiwe tunapuuza ya kwamba lunch hour inaenda watu na watu ambaye ni wa Kristo. No, people are coming to church. They are desperate out there. They need God. Naomba mchungaji mmoja tipapa ama nini mmoja aongoze ombi la toba na tuweze kumshukuru Bwana kwa sababu ya hiyo nafsi ambayo umekuja kwa Yesu. Inua mikono yako juu. Give thanks for this soul. Give thanks for salvation in the name of Jesus. Asante Bwana kwa sababu ya nafsi ambayo umeokoa mchana wa leo. We don't take it for granted, oh God. Bwana, tunaomba ukamsaidie siku ya leo anapokiri dhambi zake na kukukubali kama Bwana na Mwokozi. Ninaomba Bwana aanze upya wa maisha, aanze maisha mapya na wewe. Msaidie kuishi maisha yaliyo safi, maisha matakatifu mbele zako. Msamehe yale ambayo amefanya yasiyofaa mbele zako Bwana, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu utamsaidia kusonga mbele na kuishi maisha yaliyo masafi mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo, mujaze na neema yako, mujaze na nguvu zako Bwana, muwezeshe Bwana kupigana kila vita Bwana, katika jina la Yesu. Twamfunika na baraka zako, twamfunika na baraka zako na uwezo wako Bwana, uwezo wa kibingu uwe pamoja naye Bwana, mshindanie Bwana, msimamishe Bwana katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, maana wewe ni Mungu unayetenda mambo ya ajabu.
Unayetenda mambo makuu, jina lako limeinuliwa juu sana, jina lako linaweza mambo yote. Pokea sifa mwana wa Mungu, maana hakuna kama wewe. Uinuliwe na hata uhimidiwe, maana wewe ni Mungu unayetenda. Twaombea ujazo wa nguvu zako, hata wale ambao walikuwa wamefika mahali wakaona kana kwamba mambo imewalemea. Naombea Mungu wangu na Baba yangu ukaweze kuingilia kati Bwana, ingilia kati katika hiyo familia, ingilia kati katika hiyo biashara, ingilia kati katika hiyo kazi Bwana. Wacha mkono wako uonekane, wacha nguvu zako zitawale katika jina la Yesu Kristo. Twafunika anga yetu na damu ya Yesu, twafunika barabara zetu na damu ya Yesu. Hatutapoteza watu, damu haitamwagika isiyo na hatia katika jina la Yesu. Twafunika mabarabara zote na damu ya mwana kondoo. Twatangaza ulinzi juu ya magari tunazozitumia, twatangaza ulinzi kwa madege tunazozitumia, twatangaza ulinzi kwa usafiri wote Bwana. Utukufu wako uonekane. Pokea sifa na hata heshima, na ni kwa Kristo Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Chukua dakika moja, tunataka kuomba kwa ajili ya watoto wetu wanapofanya mtihani wa kesho. We want to commit them daily to God. Praise the name of God. Yes, let's pray for them. Na watatokea na bendera ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu. Hata labda kama huna candidate, wataje tu mbele za Bwana, wataje tu mbele za Bwana, maana unapanda mbegu. Watoto wako labda wataombewa, hata wewe ukiwa mbali, watoto wako kuna mtu atawapatia mzigo wa kuombea. Baba, tunafunika watoto wa kanisa hili na wote wa taifa hili na kaunti hii na damu ya Yesu Kristo. Bwana, wanapofanya mitihani zao, hata wanapoendelea za kesho, siku ya kesho, tunawafunika na neema yako. Tuwaombea afya njema, tuwaombea ulinzi wako, tuwaombea uwepo wako Bwana, uwe pamoja na wao. Roho Mtakatifu.